Asante sana. Kwa mara ya kwanza kabisa tulikuwa tayari tumeshatoa kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, na kitabu hicho tayari kipo sokoni kwa bei ya shilingi 25,000 tu, pesa ya Kiafrika, pesa ya Mtanzania. Basi tukasema kwamba kwa mtu yote mwenye kuhitaji kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, basi apige namba 0762 15 50 25. Lakini pia vile vile tumetoa kitabu chako kingine, kitabu kingine kinasema kwamba nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika ni kitabu kingine ambacho tayari pia kimetoka, kipo sokoni. Basi unaweza kitabu hicho kinauzwa shilingi 30,000 tu kwa pesa ya Mtanzania. Utapiga namba 0762 15 50 25 upate kitabu chako. Na ni wazi kwamba tabia za Zelensky. Zelensky ni rais ambaye ni rais wa ovyo sana. Tabia zake yeye ndo zinafanya vita hivi haviishi. Tabia zake Zelensky ndo vinafanya vita hivi haviishi. Na imefika hatua sasa Zelensky ameamua kuwa kibaraka moja kwa moja. Yaani yuko tayari wananchi wake wafe, yuko tayari miundombinu iharibiwe, yuko tayari kupoteza wanajeshi wake, yupo tayari pengine hata yeye kufa, yuko tayari nchi iingie katika mikopo. Yaani anaona bora aendelee kukopa mabilioni ya madola, akope, akope, mwisho wa siku nchi ije ilipe kwa kipindi cha miaka 40, waendelee kuwa maskini kwa kipindi cha miaka 100, kuliko sasa hivi achukue maamuzi magumu, akae mezani, wazungumze na Urusi, wayamalize kwa amani ili kuepusha majanga mengine, sio tu nchini Ukraine, ulimwenguni kote. Tabia za Zelensky, tabia za Zelensky, tabia za ovyo, jeuri, maskini jeuri. Angekuwa ni rais mwenye akili nzuri, rais mwoga anayejali maslahi ya nchi, kwa sababu Zelensky anaomba pesa, anaomba pesa apewe na Umoja wa Ulaya, anaomba pesa apewe na Marekani, anaomba ndege za kivita apewe, anaomba mifumo ya ulinzi apewe, anaomba kila aina ya silaha apewe, ili mradi tu basi aendelee kupambana na Urusi, wakati vita hivyo vinapiganiwa katika taifa lake. Vita havipiganii ndani ya Urusi. Watu wengi wanakuwa waelewi. Watu wengi wanakuwa waelewi. Haya, baada ya hapo sasa naomba pesa, nchi inazidi kuharibika, miundombinu, barabara, railways, mabwawa ya umeme, visima vya mafuta, vitu vingi vinazidi kuharibika. Alafu hapo hapo tena anaomba pesa. Zelensky huyo, tabia Zelensky ya viongozi wa ovyo, viongozi wa michongo michongo, viongozi wa ovyo. Wakati huo huo Zelensky tena anaomba pesa tena kwa Marekani, anaomba pesa tena kwa Umoja wa Ulaya ili atumie pesa hizo kukarabati ama kujenga upya, kujikarabati ama kujenga upya nchi yake. Ana madeni anadaiwa zaidi ya bilioni 200. Anadaiwa zaidi ya bilioni 200 ambazo amezitumia kwenye vita, sababu kwa mwezi Zelensky anatumia bilioni 9. Kila mwezi anatumia bilioni 9. Niliwaambia mwanzo vita ni uchumi. Vita ni uchumi. Una uchumi usiingie vitani. Vita ni uchumi jamani. Ndege zinahitaji mafuta, vifaa vinataka mafuta, magari mafuta, wanajeshi mishahara, walipwe, wale repairness. Yani vita ni uchumi. Una uchumi basi wewe usiingie vitani, utakuja kutuaibisha bure. Utakuja kutuaibisha bure kama una uchumi, usiingie vitani, utakuja kutuaibisha bure. Sasa Zelensky anaomba pesa sasa hivi kutoka Umoja wa Ulaya ili aanze kwa ajili ya kukarabati nchi yake, kwa ajili ya kuziba magepu katika nchi yake ambayo imeharibika. Lakini wakati huo huo anaomba mfumo wa ulinzi, anaomba silaha, anaomba wanajeshi, anaomba pesa ili aendelee kupigana. Sasa hiyo ni akili au ni akili au ni ujinga? Na hizo ni akili au ni uwehu? Sasa akili ya Zelensky hajajua bado. Zelensky ameshikwa kwenye kona, ameshikwa kwenye engo mbaya, hajajua bado kama when the mission is completed, when the mission is completed, a dog must die. A dog must die when the mission is completed. Na afahamu ya kwamba baada ya mawindo, baada ya kwenda kuwinda ukawinda ukawinda, baada ya mawindo Mbwa hana thamani yake tena. Ndo Zelensky. Asa Marekani ana tabia moja. Zelensky ajua nyuma pazia, yeye anahisi ni raha. Anahisi ni raha. Na kwa bahati mbaya sana amekutana na kiongozi ambao ni wa ovyo, Biden. Na cha ajabu ni kwamba wanazengo, cha ajabu ni kwamba sasa hivi eti dunia, Umoja wa Ulaya ambao wamekuwa wakiimba amani, amani, Umoja wa Ulaya ambao tumewazoea wamekuwa wakiimba imba wanataka amani, amani. So Umoja wa Ulaya tumewazoea, wao ni watu wa amani tu. Jamani msipigane, amani. Jamani wao ni watu wa amani, lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi Umoja wa Ulaya sio watu wa amani tena, wamekuwa ni mashetani. Wamekuwa ni wauni ambao wanapenda vita kuliko amani. Sisi tumezoea jamani, mmesahau. Well, one of the aim, all the obligations of United Nations, it is to maintain peace. Or the aim of Versailles Paris settlement, it is to maintain peace. Or the aim of European Union, it is to maintain peace. Yani wanakuwa wanaimba amani amani, lakini amani kumbe ni amani ya ovyo, kumbe ni waongo, ni waongo. Sasa hivi cha ni kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wamekuwa ni watu ambao wanapenda vita. Wanapenda vita. Na Zelensky ajua kwamba anatumiwa, ya kwamba Urusi anamtumia Zelensky kuiadhibu, yani no. Yani Marekani anamtumia Zelensky kumwadhibu Urusi. Yani Zelensky ni kama refa, maana njoo huku, fanya hivi, nenda kule. Na kwa kuwa Zelensky ana kichwa kibovu, Myahudi wa michongo, anapenda vita, anaamini kwenye namna ya kwamba anataka kurejesha majimbo yake. Ndio. Ni kweli Zelensky anataka arejeshe majimbo yake. Zelensky ana uchungu na majimbo yake, ana uchungu, ana usongo na majimbo yake, anataka yarejeshwe mara moja, anayahitaji. Hatukatai, lakini unaangalia gharama ya kuyarejesha majimbo yote ni kubwa. Watakufa wanajeshi wengi sana. Anatumia pesa nyingi sana. Anatumia vifaru, wanajeshi, ndege, mifumo ya ulinzi. Gharama ya kurejesha majimbo ya Zaporizhia, Kherson, Kharkiv, Donbas ni kubwa mno, ambapo Zelensky kama Zelensky hata angekuwa rais wa miaka 50 asingerudisha hizo hela. Asingerudisha. Asingerudisha. Vyombo vya habari vya magharibi vinampamba Zelensky amefanikiwa kuchukua vijiji. Na basi amefanikiwa kuchukua vijiji. Zelensky amefanya mafanikio, ameongeza hatua ndege msi ngapi. Lakini je, mnajua gharama yake? Gharama ya kuchukua hivyo vijiji nani anailipa? Gharama ya kuchukua hivyo vijiji nani atakayelipa? Ni madeni hayo. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita vyenye gharama kubwa mno. Ni moja ya vita, is the most expensive war we have never experienced before. Ni vita vikubwa, na ndio maana unaona wajumbe wabunge zaidi ya 30 Marekani. Wabunge zaidi ya 30 nchini Marekani wamepiga kura. Wamemshauri bwana Biden, hii njia unayotumia sio njia sahihi. Marekani taifa kubwa, tumezoea Marekani taifa kubwa, ndo kiranja wa amani duniani, ndo kiranja nini wa dunia. Sasa hivi Marekani sio kiranja wa amani tena, ni kiranja wa vita Marekani, ni kiranja wa migogoro Marekani, ni mfadhili wa magaidi Marekani, ndio anayesababisha dunia isitawalike Marekani. Uhaba wa chakula ni Marekani, uhaba wa mafuta ni Marekani. Sasa Zelensky anatumiwa kama gaidi. Yani Zelensky hana tofauti na kipindi ambacho Osama bin Laden anatumika. Watu wengi hawafahamu, watu wengi hawajui, kwa sababu swala la kufikiri ni gumu mno. Sio kila mtu anaweza akafikiri, sio kila mtu ana uwezo wa kufikiria vizuri akaja na majibu mazuri. Swala la kufikiria ni swala la wachache sana. Wabunge wanamshauri kwamba bwana Zelensky, bwana Biden, hii njia utaisaidia Ukraine mpaka lini? Vita vina gharama kubwa, hata Marekani mwenyewe anatikisika. Marekani mwenyewe anatikisika. Kwa sababu Marekani ambayo tumemtegemea, tumekuwa tukimsoma huko form 1, form 2, form 3, kama Marekani ndio kiranja, a prefect of maintaining peace in the world. America is considered as the prefect of maintaining peace. Lakini sasa hivi ni tofauti. Marekani ndio kiranja wa vita. Marekani ndio inasababisha vita. Marekani inasababisha dunia isawalike. Muuzaji mkubwa wa silaha ulimwenguni yeye. Zelensky hajajua bado. Sasa kiburi cha Zelensky, anataka yeye, yani wewe huna hela, afu utaka uende vitani. Huna jeshi, utaka uende vitani. Yani Zelensky anategemea kwamba Apate yaani jeshi la yaani wazungu, ndio maana kama Marekani amewaingiza wazungu pabaya, Umoja wa Ulaya umeingia pabaya, sababu Umoja wa Ulaya unapigana vita ambavyo hauwahusu. Hauwahusu kabisa. Hali inakuwa mbaya, watu wanakufa, chakula hakuna, mafuta hakuna, gesi hakuna, mambo ni hovyo, mambo ni vuluvulu, lakini bado kuna mjinga mmoja amekaa pale ana insist vita viendelee, ana insist vita viendelee. Urusi sasa haya maneno ni ya kwangu, haya maneno ni ya kwao, kwa asili ni ya kwao. Donbas, Kherson, Mariupol kote kule walio wengi wanaongea Kirusi na Kiukraini. Amesema Donbas yote ni ya kwake, kwa asili ni ya kwake, anapigania kitu chake. Zelensky katika akubali moja, asimame akae chini, wakae wazungumze, wamalize. Nje hapo atapigana vita mpaka lini? Na Marekani huyu atafadhili vita mpaka lini? Ziumiazo ni nyasi, wajinga ndo wali wao. When the mission is completed, the dog must die. Muda vita vikiisha, Zelensky atakuwa anachukuliwa kama kopo la chooni na Marekani. Sasa hivi Marekani anamchezea Zelensky, anamtumia Marekani anamtumia Zelensky kama njia pekee ya kumhujumu Mrusi. Marekani anamtumia Zelensky kama njia pekee ya kufilisi Urusi. Lakini wanaoumia ni wananchi wa Ukraine, sio Marekani. Wasemaga wazungu wana akili, wazungu wana akili. Kumbe sometimes wazungu ni makopo tu ya chooni. Wazungu kumbe sometimes ni makopo tu ya chooni. How comes unakubali wananchi wako wafe, waangamie, miundombinu iharibike, ambapo Zelensky atatumia zaidi ya miaka 100 kurudisha uchumi au kujenga upya ile nchi? Zaidi ya miaka 100 ama 50 ataweza nchi? Yani unapigana vita alafu baada ya vita kuisha, Ukraine inaingia kwenye madeni. This is very stupid. Kumbe wazungu sometimes na wenyewe pia kama tu makopo ya chooni, kwa maana hawafikiri mara mbili mbili. Uchumi umeyumba Ulaya kote, uchumi umeyumba, wanambola mbola, wanahangaika, lakini bado wana insist vita viendelee. Tumezoea kwamba Umoja wa Ulaya wazungu watu wapenda amani, kumbe wazungu ni manyang'ao tu. Sasa katika ukuu wa Mwafrika, katika ukuu wa Mwafrika, acha manyang'ao wamalizane, acha manyang'ao wamalizane. Ya kuku ni mengi, ya Mungu ni manyoya, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi. Ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Nyawazo kama tayari kitabu chako kingine, kitabu kingine kimeshakuja. Kitabu kingine kimeshakuja. Kitabu cha nyakati ngumu bana Afrika kipo tayari. Tumetoa kitabu cha nyakati ngumu bana Afrika kipo tayari. Nyakati ngumu kwa viongozi wetu kipo tayari. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 30,000 tu kwa pesa Mtanzania. Na kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni pia. Kitabu hiki kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu. Piga simu namba 0762 15 50 25. Piga simu namba 0762 15 50 25 upate kitabu chako, kwamba ili uweze kuwa na maamuzi sahihi, ili uweze kuwa mtu kamili, Mwafrika aliyekamilika na kuwa mzalendo, lazima basi ukaifahamu historia yako. Nje hapo tunadanganyana, nje hapo ni uongo. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo.